Kuna ile kona unaona pale, kulikuwa na kichaka pale, nikafisa mtoto wapi pale.
Licha ya kujificha katika boma la jirani yake, binamu zake walimfuata kwa udi na uvumba, nia yao ikiwa moja tu, kukatiza maisha ya Karuti ambaye walimuona kuwa kizuizi kwao kumiliki ardhi hii yenye thamani.
Kufanya hivi akiwa na kata ya singo, nikafanya hivi, nikafanya hivi, hii mkono kaanguka. Nikamwambia kwani mmenikata sababu ya samba? Msiniue, hata niendeni msukue samba, nitaenda kutafuta ingine. Nitaenda kutafuta ingine. Wakaniambia sisi hatutakuacha, tutakuua leo. Wakaanzia kurusa visu. Nikakinga, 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 nikakinga. Wakanikata hii naye.
Ni matukio yaliyomlazimu Karuti kuhama nyumbani kwao kufuatia vitisho, licha ya waliotekeleza unyama huo kukamatwa akiwemo mjombake ambaye alifariki gerezani.
Kutoka hapo sasa watoto wake waliacha, sasa ndio wanakuja kuniingilia hapa tena.
Wako wengi, kuna hata mwingine alikatakatwa mikono yote akakunywa dawa akakufa. Na mimi
Si Karuti tu, Joseph Mutuma amesalia kuomba tu kutoka kwa Wasamaria wema baada ya babake mzazi kumkata mkono wake kwa tuhuma za kuiba miraa katika shamba lao. Matukio ya tarehe 26 mwezi Disemba mwaka 2013 yamesalia kuwa kumbukumbu kwa Mutuma ambaye alipatikana na walinzi katika shamba lao akichuma miraa ya kusherehekea.
Akanitoa hapo kwa njia hapo kwa lami, baba yangu akanikatakata. Wakati alikuwa anaenda, mmoja akamwambia mkono ya katika, akarudi tena akapangusa na suto yangu na akanipangusa kisu, akanikata mpaka mkono ikakatika.
Cha kushangaza ni kuwa waliotekeleza unyama huo wanaendelea na maisha yao ya kawaida, huku Mutuma baba wa watoto watatu akiendelea kutaabika. Alama za Joseph Mutuma ni dhihirisho ya unyama wa babake mzazi. Swali ikiwa ni je, ni vipi serikali itaweza kuzuia visa kama hivi kuendelea?
Kwa wakati mwingi watu wa ripoti, tunajaribu iwezekanavyo ya kwamba kuwaeleza hawa watu sio vizuri. Kama kuna jambo ambalo limetendeka wizi, turipotiwe na tutachukua hatua kulingana na sheria.
Ukiingia kwetu kwa kimila ya Njuri Ncheke, lazima hiyo shamba inarudi, na tumerudisha mashamba zaidi ya 20.
Hata ingawa visa hivi vinazidi kupungua, waathiriwa wangali na makovu. Wamesalia tu na matumaini kwamba sheria itachukua mkondo wake. Gatete Njoroge, Nipashe Wikendi.